Za Bwana kwa hilo, na ninatamani kwamba tuendelee kuhudhuria hivi masaa yale ya jioni saa 10:30 mpaka saa 12. Wangapi kwa neema ya Bwana panga usikose, kwa sababu huwezi kujua Bwana amepanga nini kwa ajili yako. Lakini waimbaji pia, hii kwaya imeunguruma, Mungu awabariki sana. Anasema kwamba kwa maombi tunafanya nini? Tunapata nguvu, we get power kumshinda shetani. Lakini waimbaji ninawaalika pamoja na nyinyi, tafurahi sana nikiwaona katikati ya wiki kwa siku zilizobaki mkija kuhudumu hapa, au mmebanwa sana majukumu? Basi ninatamani kuwaona mmeketi hivyo kila siku. Basi nadhani hilo limefika. Bwana asifiwe. Lakini niliona pia na kwaya ya watoto wanaweza wakapata muda wa kuimba, maana hapa tunakuja kumtukuza Bwana. Haleluya. Lakini sambamba na hilo, ninatamani nikazie mambo matatu kabla ya kuanza somo langu. Yule msomaji wangu wa Biblia yule nadhani atakuwa ameshapata maiki tayari na atakuwa ananisomea kitabu kile cha Marko sura ile ya kwanza mstari wa 38. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 38. Nataka kukazia mambo kama matatu manne hivi. Kwa nini mimi niko hapa? Yule msomaji yupo?
Nipo.
Soma Marko sura ya kwanza mstari wa 38. Wapendwa, kazi ya Mungu ni kazi ambayo yeye mwenyewe anajua namna ya kuiendesha. Mlikuwa na Pastor Masunga hapa aliwaaga, na sasa mna mchungaji mwingine. Nadhani kule nyuma mlikuwa na wachungaji wengine pia waliopita, si ni hivyo? Unaweza ukafikiri kwa nini haya yanakuwa hivi? Biblia inasema katika Marko sura ya kwanza mstari ule wa 38. Kwa nini anapita huyu anakuja huyu? Soma hapo.
Akawaambia, twendeni mahali pengine
Akawaambia, twendeni mahali pengine
mpaka vijiji vilivyo karibu,
mpaka vijiji vilivyo karibu,
nipate kuhubiri huko nako.
Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa hapa duniani hakuweza kuhubiri sehemu ngapi?
Moja.
Kwa hiyo hivyo hivyo Yesu anapotaka kutoka duniani anasema nimewaachia nini? Kielelezo, mfuate nyayo. Kwa hiyo hata sisi si wa kudumu. Mlikuwa na Pastor Masunga akapita. Hebu nenda Luka pia msomaji, Luka sura ya 4 mstari ule wa 43 na 44. Kwa hiyo tunakwenda sehemu, hatuhubiri sehemu moja. Na mimi hapa nimekuja kwa ajenda moja tu. Ngapi?
Moja.
Injili peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni injili, hakuna kingine. Luka 4:43 na 44.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia,
Akawaambia, miji mingine pia,
maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Kwa sababu hiyo Mimi nimetumwa hapa kwa ishu ya nini?
Injili.
Injili. Kwa hiyo imenipasa kwenda, Mungu amenileta hapa niweze kuihubiri injili tena katika miji mingine. Endelea msomaji.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi Aha.
Imeisha.
44 umemaliza?
Ndio.
Okay, asante. Ulianzia 43?
Nilianzia 43, nimemalizia 44.
Asante sana. Sasa hebu nenda kitabu cha Rumi, Warumi sura ile, Warumi 15:20. Wapendwa, ninaamini mmepita vijiji na miji sehemu mbalimbali katika eneo hili ambalo pastor alikuwa anachunga, lakini nataka kuzungumza kitu fulani cha ziada hapo kwamba tutakapokuwa tukishirikiana sasa katika kuihubiri Injili, Paulo anazungumza kitu fulani ambacho tunapaswa kukifahamu. Hebu soma hapo. Warumi 15:20 anasema
Warumi 15:20 Anasema kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili,
nikijitahidi kuihubiri Injili,
nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa.
Mimi ninatamani kwamba au kwa mujibu wa kanuni anayoitoa Paulo, hatupaswi kuendelea kuihubiri mahali Injili mahali ambapo imekwisha jina la Kristo limefanya nini?
Maana yake ni kwamba kama mnavyojua sisi ni watu wa utume. Kanisa la Kristo ni kanisa la nini?
La utume.
Hatukai pale pale tu. Tutasogea mbele kidogo mahali ambapo jina la Kristo halijafanya nini? Halijatajwa. Ninyi mnayajua maeneo. Endelea, malizia. Au imeisha?
Nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine.
Aha, kuna watu mahali hapo walishajenga msingi. Hatutaendelea kujenga msingi kwenye juu ya msingi wa mtu. Malizia, umemaliza?
Nimemaliza.
Asante sana. Sasa jambo la pili. Jambo la pili ni kuhusiana na maendeleo ya kanisa. Nimeona, najua pasta ameacha mambo mengi, mipango mingi. Hebu nenda kitabu kile cha Wafalme wa Pili 12. Wafalme wa Pili 12 mstari ule wa 4 hadi wa 7. Katika mipango yote ambayo pasta ameiacha, tutashirikiana kuifikisha mwisho. Haleluya. Soma hapo msomaji. Mipango pamoja na matoleo. Neno la Mungu linasema kitu fulani hapa. Wafalme wa Pili 12 mstari wa 4 hadi wa 7.
Yoashi akawaambia makuhani,
Yoashi akawaambia makuhani, walikuwa viongozi wale.
fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri ilivyoandikiwa,
Aha. Fedha ya matumizi kadiri alivyoandikiwa walivyoandikiwa kila mtu.
kadiri alivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake,
Kuna sadaka za hiari watu wanazileta kwa kadiri wanavyoona moyoni mwao.
kuileta nyumbani mwa Bwana.
Kuileta nyumbani mwa Bwana. Endelea.
Makuhani na waitwae,
Wa makuhani na waitwae.
kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani.
Aha. Nyumbani.
Ndiyo,
Watatengeneza mahali palipobomoka nyumbani.
kila mahali palipoonekana pamebomoka.
Kila mahali palipoonekana pamebomoka.
Lakini ikawa
Lakini ikawa, anasikitika mwandishi sasa, lakini ikawa nini?
mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi,
Unajua Yoashi, ukirudi mstari wa kwanza na wa pili inaonyeshwa alitawala miaka mingapi? Kama sikosei ni miaka 40. Lakini mwaka wa 20 aliyotawala yule mfalme. Endelea.
makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba.
Fedha zilikuwepo hazikuwepo? Jamani, fedha zilikuwepo hazikuwepo?
Zilikuwepo.
Sasa ngojeni niwaambie. Najua hapa ninaongea na washiriki na viongozi wa idara mbalimbali. Ni hivi, mimi huwa ninapenda sana tufanye kazi zenye matokeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikubaliana hivi mambo yanafanya nini?
Okay.
Unajua kuna watu hata katika maisha tu ya kawaida kuna watu huwa ni wazuri sana kutengeneza mipango, lakini utekelezaji nini?
Shida.
X 0. Si ni kweli eh? Mimi natamani sana kwamba kwa kuwa watu watakuwa wanatoa sana matoleo kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya nani? Najua kuna hazina ya kutosha na itaendelea kutolewa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Tutashirikiana. Sasa Yoashi anaanza kutawala mwaka wa kwanza, anatoa agizo, lakini mpaka mwaka wa 23 na alitawala miaka 40. Wale makuhani hawajasimamia zoezi la kujengwa ile nyumba iliyokuwa na mabomoko. Sasa bahati mbaya sisi wachungaji tunakaa sehemu muda mfupi sana. Naweza ukashangaa baada ya mwaka mmoja au miwili sipo. Sasa kweli nitoke bado jengo liko hivi hivi. Haleluya. Tushirikiane mambo yakae sawa. Tena ikiwezekana mwaka huu, sijajua mzee wa kanisa mipango yenu mlionayo, lakini ninatamani kwamba baada tu ya jambo liishe. Bwana asifiwe. Kuna nyumba ya kanisa, kuna nyumba ya, nimeambiwa mipango mingi, nyumba anayoishi mchungaji na kuna mipango mingi ya, yani miundombinu mingi. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuikamilisha kwa kushirikiana. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho sasa, baada ya hapo niingie kwenye somo langu.
Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari ule wa 18 hadi 21, msomaji. Mhubiri 3, sio 3, sorry, ni 2, 18 mstari wa 18, 2, 18 hadi 21. Soma hapo.
2:18 hadi 21.
Unajua miongoni mwa mambo ambayo sitayafanya na sitakosea kufanya ni hayo yanayotajwa pale. Mara nyingi katika mambo ya kubadilishana ofisi au kazi, mwenye hekima anatuambia jambo fulani hapo. Hebu soma hapo msomaji.
Mhubiri 2:18 hadi 21 inasema, nami naichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua,
Neno la Mungu linasema hivi: naichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua.
maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata.
Aha, mimi Masunga ameniachia kazi, maana mimi ndo ninamfuatia. Ehe.
Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo.
Ehe. Mtu amejishughulisha, ameweka mambo yake vizuri vizuri, ehe, alafu anakuja kumwachia mtu mwingine, aidha akawa mpumbavu au nini, mwenye hekima.
Mwenye hekima,
Aha.
ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua.
Ambapo yaani umejitahidi sana kuonyesha hekima, mambo yamekaa sawa na nini yako vizuri, halafu yule mtu anayekuja anasema haka tupa huko, tupa huko, tawanya, vinatawanywa, vinatawanywa, mambo yanakuwa ya hovyo, yaani hakuna maendeleo. Anatengeneza msingi wake anaoujua yeye mwenyewe. Sasa napenda niseme hivi, yote aliyoyaweka Masunga ameniachia kazi yake, nitapita kwenye barabara hiyo hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila zitatofautiana spidi na namna ya kuyafikia yale na kuyakamilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hiyo huwezi ukanijaji leo kwamba mimi ni mwenye hekima au nini. Leo bado hatujaanza kazi bwana. Halo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi watu, bahati nzuri hapa nazungumza na watu wengine ni waajiriwa huko sehemu mbalimbali. Usiwe hivyo, wewe umekuta faili mambo mwenzako ameweka, unabomoa. Mimi nitabomoa kitu kimoja tu. Ukisoma kwenye Yeremia, hatutasoma hilo fungu. Yeremia 1 mstari nadhani wa 18, 10 na ngapi mpaka 20 hapo anasema, anaambiwa Yeremia kwamba nenda kang'oe, kabomoe mambo yote ya hovyo. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama kuna kitu ambacho pengine kimepandwa na Ibilisi, hicho ndicho nitakibomoa kama alivyoambiwa Yeremia. Utasoma kwa muda wako mahali pale kuanzia sura hiyo ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea. Yeremia anaambiwa akabomoe miungu yote ambayo kimsingi inaelekezwa kwa shetani. Hiyo ndio tuliopewa jukumu la kuibomoa, lakini swala mazuri yanayomtukuza Kristo tutaendelea kuyajenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kukamilisha ufalme wa Kristo. Bwana ni mwema sana. Baada ya kusema hayo, ningekuwa nayo mengi ya kuambia, lakini muda wangu toshi. Lakini wewe elewa ya kwamba tutashirikiana. Wangapi wanasema Pastor, tuko tayari kushirikiana na wewe? Mungu awabariki sana. Msomaji, nenda kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 18 hadi 19. Sasa nataka kuingia kwenye somo. Muniombee kwa somo la leo ambalo tutakwenda kuliangalia. Soma hapo msomaji.
Waefeso.
Sura ya 6 mstari wa 18 na 19.
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho,
Sala zote na maombi, sali kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote,
kidumu katika hilo na kuombea watakatifu wote,
pia na kwa ajili yangu mimi,
na kwa ajili yangu mimi.
nipewe usemi wa kufungua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Iyo wapendwa, siri Ambayo ninapaswa kuihubiri mimi katika mtaa huu wa Tunduru, kwa ujasiri ninaopaswa kuwa nao wakati wa sasa na kuendelea, unategemea pia wewe kuniombea. Bwana asifiwe. Anasema pamoja na mimi pia na mimi ili nipewe usemi. Ukiona mtu amesimama hapa upati chochote anachokisema, ujue inawezekana hujafanya sehemu yako. Kwa hiyo mniombee sana. Bwana asifiwe. Maana hii kazi siyo ya kitoto, sio kazi ya kibinadamu. Mungu ndiye anafanya. Sasa somo langu la leo linasema njia za mawasiliano na Mungu. Njia za mawasiliano na nani?
Na Mungu.
Nitakuwa na somo sio refu sana, lakini ni makini. Kitabu kile cha tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na ule mstari wa 6. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi. Ningetamani sana kila mtu afungue Biblia. Ukiona umechoka kufungua, na niseme hivi, mimi ni mwalimu zaidi, sio mhubiri. Kuna nyakati nahubiri, lakini mara nyingi ni wanafundisha zaidi. Kwa hiyo mwalimu mara nyingi anakuwa na vielelezo vingi. Kwa hiyo usichoke, choka kufungua Biblia, basi nisikilize, usilale. Soma hapo msomaji,
Samueli wa kwanza 28
mstari wa 6.
mstari wa 6 inasema,
Neno la Mungu linasema hivi:
lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Sauli alipouliza kwa Bwana,
Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii.
Bwana hakumjibu. Jamani, ni mambo mangapi yametajwa hapo? Jambo la kwanza, hakujibiwa kwa njia gani?
Kwa ndoto, kwa Urimu, kwa manabii.
La pili, la tatu. Naomba watu wawili waje hapa, mwanamke na mwanamume. Msomaji, nenda Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa kwanza utasoma na wa pili, utaruka utaenda wa 8. Mwanamume na mwanamke waje hapa. Naomba msimame hapa, simama tu hapo. Aha, namna hiyo. Haya, msomaji, nenda Walawi 8 mstari wa kwanza na wa pili, alafu utaenda wa 8. Biblia inasema
Walawi 8 aya ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtwae Haruni.
Akamwambia, jamani, mnawaona hawa wawili waliosimama, mmewaona?
Ndiyo.
Sasa hawa nimewaleta kama kielelezo katika namna alivyokuwa na Mungu alivyokuwa anawasiliana na wanadamu. Mungu katika Agano la Kale na Agano Jipya ana njia mbili tu za mawasiliano. Inawezekana unazijua au huzijui. Wengi ukiwauliza wanasema Mungu tunawasiliana naye kwa neno, sawa. Tunawasiliana naye kwa maombi, sawa. Na ndio maana hata tuko kwenye siku 10 za maombi tunawasiliana naye, sawa. Lakini nataka nikuambie kwamba kuna njia maalum ambazo Mungu aliziweka tangu Agano la Kale za kuwasiliana naye. Sasa Musa anafanya kitu fulani. Huyu hapa ni kielelezo cha kuhani, huyu mama ni kielelezo cha nabii. Sasa tunataka tuangalie Agano la Kale, huyu kama kuhani, Mungu aliwezaje kuwasiliana na watu wake? Na katika Agano Jipya huyu kuhani anawasiliana na watu wake, nabii vivyo hivyo. Soma sasa msomaji, rudia hilo fungu.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtwae Haruni na wanawe pamoja naye,
Bwana akanena na Musa akamwambia, huyu ni Haruni ana wanawe pamoja naye.
na yale mavazi na mafuta ya kutia na ng'ombe mume.
Komea tu hapo. Tunajua wote kuhani alikuwa ni kuhani, Haruni alikuwa kuhani mkuu. Haleluya. Alikuwa kuhani nini? Nenda mstari wa 8. Kuhani mkuu siku ile alipowekwa wakfu alivikwa vitu vifuatavyo. Natajwa mstari wa 8. Soma hapo.
Kisha akamtia kile kifuko cha kifuani,
Alipewa kifuko cha kifuani hapa.
akatia hizo Urimu na Thumimu.
Hapa kifuani kulikuwa na kitu kinaitwa Urimu na nini?
Na Thumimu,
Jamani, tuko wote?
ndio
Kwao vilikuwa vitu vingapi?
viwili,
Viwili. Huyu ni kuhani. Alafu sasa hii Urimu na Thumimu vilikuwa na kazi yake.
Thumimu.
Aha, sawa. Tumepata vitu viwili. Hili somo ni refu lakini nataka nilisummarize. Hii useme mchungaji tuliyepewa balaa anahubiri masaa 3.5. Sitamsikiliza tena. Haya, huyu ni kuhani ana Urimu na nini kifuani.
Na Thumimu.
Haya, twende kwa nabii. Na yeye ana vitu viwili. Naenda kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari ule wa 6. Hesabu sura ile, tutaviona hivi vitu vina kazi yake kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu. Halafu tutahusianisha na Agano Jipya, ni nini kinachozungumzwa hapa.
Hesabu 12
Mstari wa 6 anasema
anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia hivi, sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Huyu mama ni nabii, yuko katikati ya mkutano,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
katika maono moja. Jambo la pili ni nini? Kwa hiyo wote hawa ilikuwa ni ngoma draw. Huyu ana vitu viwili, cha kwanza kinaitwa nini?
Urimu, Thumimu,
Cha pili. Huyu ana vitu viwili, cha kwanza ni nini?
maono, ndoto.
Cha pili. Aha. Sasa huyu huduma yake ilikuwa ni ndani ya hekalu au ndani ya maskani. Huyu ilikuwa ni nje ya maskani, lakini wote walikuwa wanafanya kazi moja. Kazi ya huyu ni kuupatanisha mkutano, kuuombea na kufundisha na kuelekeza na kuhukumu. Kazi ya huyu pia ilikuwa ni kufundisha na kuelekeza na kuwaombea watu kwa Mungu. Ndio ilikuwa kazi zao. Kazi zao zilikuwa zinafanana. Lakini hapa kuhani ilikuwa lazima awe anatoka kabila la Lawi na lazima awe mwanamume. Tuko wote?
Yeah.
Lakini huku ilikuwa ni mchanganyiko. Nabii aliweza kuwepo wa kike na wa nini?
Kiume.
Na wa kiume. Tuna wanawake waliokuwa manabii enzi hizo, kulikuwa na Debora, mwingine nani?
Ana.
Ana, mwingine nani? Nani? Hulda. Yes. Aha. Sasa msomaji, twende kitabu kile cha Samueli wa kwanza 9:9. Samueli wa kwanza 9:9.
Samueli wa kwanza 9:9
Anasemaje?
9:9 anasema,
Anasema hivi:
hapo zamani katika Israeli
hapo zamani katika Israeli
mtu alipokwenda kuuliza neno
mtu alipoenda kuuliza neno kwa nani?
kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji.
Aha. Husema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Mwonaji wetu ni nani? Ni nabii. Aha.
Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Aliyeitwa hapo zamani alikuwa nani?
Mwonaji.
Kwa hiyo mtu yeyote akitaka neno kwa Bwana anakuja kwa nani? Kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haya, je, kwa huyu? Nenda kitabu kile cha Hesabu msomaji 27 mstari ule wa 21. Hesabu 27:21. Anasemaje?
Kama mbele ya Eleazari kuhani,
Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani,
naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana.
atamuulizia kwa hukumu ya ile nini?
Urimu, Urimu.
Jamani nini? Aha. Endelea.
Kwa neno lake watatoka
Kwa neno la kuhani watatoka
na kwa neno lake wataingia.
na kwa neno lake wataingia. Aha, tunaona sasa kumbe hata kwa kuhani walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kwa nabii, walikuwa wanakwenda kwa kuhani. Huyu huyu aliyeenda, huyu atawasiliana na nenda Samueli 14, Samueli wa kwanza 14 mstari wa 37 na 41. Huyu kuna ishara itatoka hapa kifuani. Samueli wa kwanza 14:37, utaruka utaenda 41. Anasema
Samueli wa kwanza 14:17
37 na 41.
37.
Anasemaje?
Basi Sauli akataka shauri kwa Mungu,
Kulikuwa na kuhani pale, akataka shauri kwa Mungu.
Je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti?
Nishuke ili kuwafuatia Wafilisti?
Je, utawatia mikononi mwa Israeli?
Utawatia mikononi mwa Israeli?
Lakini hakumjibu neno lolote siku ile
Bwana hakumjibu neno lolote siku Endelea mstari unaofuata huo huo 40, 37, 38,
ile. Ndipo Sauli akasema, karibieni hapa, enyi wakuu wote wa watu, mjue na kuona dhambi hii ya leo
Karibieni hapa. Aha. Njoo na kuona dhambi hii ya leo
imekuwa katika kosa gani?
Halo, Bwana asifiwe. Sikilizeni watu wa Mungu. Sauli mfalme anasema karibieni hapa watu wa Mungu, tuone ni dhambi gani, halo, imekuwa mpaka Mungu hajajibu kupitia kuhani. Ngoja nikwambie, hapo kuna kitu cha kujifunza hapo. Kwenye juma hili au siku hizi 10 za maombi, tutakuwa tukikaribia mbele za Bwana kuomba ili tupate majibu. Inawezekana ukawa unaomba hupate nini?
Majibu.
Majibu. Kumbuka kauli ya Sauli, anasema ni dhambi gani iliyofanyika? Yawezekana kuna dhambi fulani ambayo imefunga Yesu Kristo asitoe majibu, Baba yetu aliye mbinguni asijibu. Tafakari maisha yako. Halo?
Yes.
Tafakari. Unaweza ukakaa siku 10 hajibu. Na kimsingi Mungu anasema hivi, dhambi, Isaya 59 mstari wa kwanza anasema dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na nani? Hata hawezi kufanya nini?
Sikia.
Kusikia maombi. Kwa hiyo dhambi wakati fulani inaweza ikafanya usijibiwe chochote, kama vile Sauli alivyouliza kwa Bwana kwa njia ya kuhani ili atoe Urimu na nini au Thumimu. Hebu nenda mstari wa 41 sasa hapo.
Kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana
Sauli akarudia tena akamwambia Bwana, baada ya kupeleleza kwa kina ni nini kilichosababisha,
Mungu wa Israeli, kwa nini usimjibu mtumishi wako leo?
Ndio.
Ikiwa dhambi i ndani yangu au ndani yake Yonathani mwanangu,
Ikiwa dhambi ndani yangu au ndani ya Yonathani mwanangu,
Ee Bwana Mungu wa Israeli, utoe Urimu, bali ukisema hivi, dhambi i katika watu wako Israeli, utoe Thumimu.
Jamani, kama iko kwa kijana wake Yonathani atatoa kitu gani?
Urimu.
Jamani nini?
Urimu.